Nairobi, jiji la Nairobi limegeuka jiji la tahadhari. Visa vya wizi hasa vya simu vinaongezeka kila uchao. Wezi hawa sasa wamepata ujasiri. Matukio haya yameacha wakazi wa Nairobi wakiishi kila siku wakiwa macho ili kukumbana na uhalifu. Muthoni Brenda na taarifa hii kikamilifu.
Katika mitaa ya Nairobi, wakazi sasa wamejifunza mtindo mpya wa kuishi, kutembea huku wakificha, macho yakiangaza kila mahali na tahadhari katika kila hatua. Kisa na maana ni wahalifu ambao sasa wanajulikana kwa jina la utani wepesi kutokana na uwezo wao wa kuiba na kutoroka ghafla bila kuonekana. Wepesi hawa sasa wamekuwa kero jijini.
Nisaidie ingine. Ingine moja na meza kwa nyumba. Yoga. Nisaidie hapo kama tena baba. Eh.
Rangi gani strong?
Una relief.
Unaona mwana meno. Don't have.
Niko na relief ama supu.
Shukrani. Naenda tuna hii.
Unaona sana.
Katika kurasa za kijamii, malalamishi yamejaa kutoka kwa Wakenya ambao wanaeleza hofu yao na kutoa tahadhari kwa wananchi wengine.
Aki guys, jana karibu niibiwe walai. Nairobi. Woo!
This is how my phone was stolen at 5:30 a.m. Nairobi. When I tell you, wezi hawalali. 24/7 they are working. Wako moka hao.
Video za CCTV zikionyesha wizi wa aina hii pia zimejaa mitandaoni. Video kama hii ambayo imesambaa kwa kasi mtandaoni inamuonyesha mpiga picha mmoja maarufu akitizama kwa uchungu huku simu yake ikiibiwa mbele ya walinzi.
I wouldn't suspect anything because we are in a petrol station. They are coming to fuel. So they just came, two of them. The first one just checked around, stood at the top. The second one now came, did the survey, then did a U-turn. But Miss Njagi noticed they were to take Miss Njagi's phone, but Miss Njagi noticed, so she moved. She went in front of me. But then the boda guy saw me holding my phone. That's when he came and snatched it.
Paul Ace ameeleza kuwa hofu inayompiga mtu baada ya kuibiwa simu haina kifani.
And I tried to turn on the car, didn't start because of the battery. The battery was flat dead. So that's when I just got out of the car, just grabbed my head. For those 10-15 seconds, even when I'm grabbing my head, I could still hear the bikes revving all the way to town.
Wezi hawa pia wamebobea katika ujanja. Wao hutumia ubunifu mkubwa kuwahandaa wakazi kabla ya kuwapora mali yao. Wengine hujifanya kuwa wanaulizia maelekezo na wengine wanakufuata kwa muda mrefu wakingoja wakati mwafaka.
Venye nilikuwa nimeweka rongi, simu yangu ilikuwa imefura, wakaona ni kama simu imefura kwa mfuko. Za zile naenda kwa nyumba, nikaona tu vijana wananifuata kutoka nyuma kidogo kidogo, naona ni vijana wamenishika nini matai, wamenitoa simu kwa mfuko.
Kazi sasa wanasema kuwa polisi huwakamata wanaouza simu hizo za wizi, lakini wanapaswa waimarishe juhudi hizo ili kuwafikia hata wezi wenyewe.
The perpetrators are kind of, they're not, they're kind of known. Why? I kid you not. I once witnessed it happen outside Mirage Towers, next up or Mirage Towers, in front of me. Just a lady had just gone down the stairs, a boda rider came and snatched. I kid you not. The same boda rider, he looked like the same exact guy. I kid you not. You see? Yes.
Wezi hawa sasa wamezidi ujasiri na kuvunja maduka hadharani na hata kutumia bunduki.
Wakazi wa Nairobi wamesalia kuwa macho kila hatua, kwani katika jiji hili tahadhari si woga, ni njia ya kuishi. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47, Nairobi.